Kabla tujafunika basi tupige picha pamoja. Naomba tupige picha pamoja ndio tuweze kuelekea. Niombe kiongozi wa jumuiya tafadhali. Kiongozi wa jumuiya uje kuchukua msalaba wa jumuiya, na niombe ile kamati ya maandalizi tuweze ua jekundu mtabeba ya maua. Wale watoto wa ubatizo tafadhali, wale watoto wa ubatizo wa baba. Tarumbeta, asante. Asante tarumbeta. Asante tarumbeta. Asante tarumbeta. Asante.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Tunakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Tunakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Omba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu baba yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu baba kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Kwani ni marehemu.
Asante. Wakati endelea na zoezi la zetu wa kiroho kuweka udongo, nikaribisha masista MC Tilia, tafadhali naomba nje ambayo tumepitishia mwili, basi tuweze kukaribisha wale dada zetu masista na wale kwa ajili ya kuja kuweka udongo. Masista na wale mabradha, tafadhali niwaombe kwa umoja wenu masista na mabradha muweze kuja kuweka udongo. Naomba njia ambayo tumepitishia mwili wa baba yetu iweze kuwa wazi tafadhali. Naomba njia iwe wazi, tuwape nafasi masista wetu. Masista, kwa umoja wenu wote, naomba mpite kuja kuweka udongo.
Pamoja na wale mabradha kwa umoja wenu tafadhali. Naomba njia ambayo tumepitishia mwili iwe wazi. Naomba njia ambayo tumepitishia mwili iwe wazi. Naomba tuachie nafasi. Naomba tuachie nafasi masista wetu pamoja na wale mabradha. Asante. Niombe wale mabradha. Mabradha kwa umoja wenu tafadhali. Naomba njia endelee kuwa wazi. Naomba mmoja tusaidiane kwa ajili ya kuwa. Asante. Baada ya masista na wale mabradha basi wanamalizikia. Niombe sasa tunaenda kwa wanafamilia. Niombe kaka wa marehemu waongozwe na Matias na wake zao. Kaka wa marehemu waongozwe na kaka Matias. Baada hapo niombe dada wa marehemu mwakilishi au wote kama wapo, dada wa marehemu tafadhali. Dada wa marehemu. Baada hapo niombe watoto wa kiume waongozwe na Ewaldi na wake zao. Watoto wote wa kiume wa mzee Gabriel waongozwe na Mr. Ewaldi na mkiwa na wake zenu. Baada ya hapo basi nitaomba Mama John mkubwa au mke wa mzee Agusti tafadhali, ambaye ni shemeji yake marehemu. Baada ya hapo nitaomba watoto wote wa kike wakiwa na wenzi wao waongozwe na Mary. Watoto wote wa kike wawe na wenzi wao waongozwe na Mary. Baada ya hapo nitaomba mashangazi pande zote mbili. Mashangazi pande zote, mashangazi kutoka Rombo, kutoka kule Mamba. Baada ya hapo nitaomba shemeji, mwakilishi wa mashemeji kutoka ukoo wa kina Minja. Baada ya hapo nitaomba wawakilishi ambao ni wake kula mali watoto wake wameoa na watoto wake wa kike wameolewa, ukoo wa Mwamba na ukoo wa Liamuya. Tuomba wawakilishi kutoka ukoo wa Mwamba na ukoo wa Liamuya. Baada ya hapo nitaomba mwakilishi kutoka Asante. Baada hapo basi niombe watoto wanamalizikia wale wa kike. Baada ya hapo basi tutaomba
Asante,
niombe sasa mafundi tuweke ule mfuniko. Baada ya hapo tutalipamba kaburi la mpendwa wetu. Baada ya hapo sasa tutawachia mafundi waendelee na kazi yao ya kulifunika. Niombe tuendelee kuwa tulivu. Wanakwaya tafadhali, wakati mafundi wanaweka ule mfuniko. Asante kwaya, asante, asante. Naomba tuendelee kuwa tulivu, bado tuko kwenye ibada tafadhali, bado tuko kwenye ibada. Naomba tusipige kelele, sauti zisitoke, tufanye tu ishara kama unamuelekeza mwenzako. Karibu Father.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi la mtumishi wako Gabrieli, kama vile mwanao alivyokufa akafufuka. Msalaba huu imarishe imani yetu juu ya ufufuko kwa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wanakwaya msalaba.
Uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Asante kwaya, asante. Niombe. Asante. Baada ya hapo sasa niombe njia ambayo tumepitishia mwili MC Tilia, tafadhali naomba unisaidie, tuombe masista na wale mabradha wawakilishi. Tilia, naomba unisaidie basi njia iweze kuwa wazi, waombolezaji wanafika waweze kuja kwa urahisi kabisa, isiwe ngumu kufika hapa eneo ambapo tumemlaza baba na babu yetu. Asante. Niombe wawakilishi wa mabradha kama yupo. Baada ya hapo basi nitaomba kaka wa marehemu waongozwe na Matiasi na wake zao. Kaka wote wa marehemu waongozwe na Matiasi na wake zao. Baada hapo nitaomba dada waongozwe, dada wote wa marehemu tafadhali, dada wote waongozwe na Ewald wakiwa na wake zao, wana lile shada lao. Pia na wale watoto wa kike wakiwa na wenzi wao waongozwe na Mary. Wale wa kike waongozwe na Mary. Nimwombe shemeji wa marehemu Mama Joni Mkubwa au mke wa Agosti. Shemeji wa marehemu Mama Joni Mkubwa au mke wa Agosti. Baada hapo nitaomba mashangazi kutoka Mamba, kutoka Rombo, yaani kumaanisha mashangazi pande zote. Niombe nikishawataja basi waweze kupewa yale maua. Asante. Baada hapo nitaomba, baada ya mashangazi nitaomba wale wajukuu nao wana lile shada lao imeandikwa babu. Naomba na wale wajukuu nao wapewe shada lao. Baada hapo niombe, baada ya wajukuu basi nitaomba shemeji kutoka ukoo wa kina Minja, shemeji wa marehemu kutoka ukoo wa kina Minja, shemeji wa marehemu kutoka ukoo wa kina Minja. Baada ya shemeji basi nitaomba mkwe, yani wale watoi kwa lugha ya huku kwetu, wale watoi, watoto wa kiume wameoa kwako, watoto wa baba wa kiume wameoa kwako, na wa kike wameolewa huko walikoolewa, au tunawaita watoi ambao ni wazazi wenza au wakwe.
Kwa hiyo niwakaribishe ukoo wa Mwamba watawakilisha pamoja na ule ukoo wa Liamuya. Mwamba na Liamuya ndio watabeba lile shada la wakwe, wataongozwa na wale wakwe wote. Tafadhali tuendelee kuwa watulivu wapendwa, naomba utulivu, bado hatujamaliza. Naomba utulivu, bado hatujamaliza. Baada ya hapo nitamwomba mzee wa ukoo, msemaji wa ukoo tafadhali. Nitamwomba ule msemaji wa ukoo. Baada ya msemaji wa ukoo nitaomba wawakilishi wafuatao. Wawakilishi wafuatao. Mwakilishi wa familia Shamando, mwakilishi wa familia Shamando, pia mwakilishi kutoka kule Mererani. Pia nitaomba mwakilishi kutoka Himo, nitaomba mwakilishi kutoka Arusha, nitaomba mwakilishi kutoka Arusha, nitaomba mwakilishi kutoka kule Arusha. Pia nitaomba majirani kutoka kule Himo na hapa nyumbani Marangu. Pia nitaomba mashemeji kutoka ukoo wa kina Swai. Nitaomba mashemeji kutoka ukoo wa kina Swai. Na pia nitaomba lile shada la wakilishi kutoka kule Himo lije libebwe na kikundi cha Umahi na Uwamahi. Tafadhali niombe wale wa kikundi wanabeba lile shada kutoka kule Himo kwa niaba ya wanahimo wote. Nitaomba mwakilishi kutoka Arusha, sijapewa jina lake, lakini kama wapo mwakilishi kutoka Arusha tafadhali. Mwakilishi kutoka Himo, nitaomba kile kikundi cha Kikuhi na Uwamahi ndio watatuwakilisha watu kutoka Himo. Kikundi cha Kikuhi na Uwamahi kwa niaba ya watu waliotoka kule Himo tafadhali. Mwenyekiti wa Kikuhi na mwenyekiti wa Uwamahi, kama wapo wale wasemaji au wale viongozi wawili, mmoja kutoka Kikuhi na mmoja kutoka Uwamahi. Pia nitaomba kama kutoka Mali Tours wamefika, basi na wao kama wana shada lao wanaweza kuja nalo. Pia wale waliotoa rambirambi zao wote pale Lukutaramane, Uwaba, Mtarakwani, kama Kibo Legend wamefika na Leopard Tours, tafadhali nao wafike. Pia niombe jumuiya ya watakatifu Malaika Walinzi kutoka pale Himo na jumuiya ya Mtakatifu Veronica kutoka pale Himo pia. Pia nitaomba yule mwakilishi wa bodi ya maji tiririka Kiruakahe, mwakilishi wa bodi ya maji tiririka Kiruakahe. Pia nitaomba yule mwakilishi wa familia ya Limo na mwakilishi wa majirani kutoka kule Bukoba, mwakilishi wa familia ya kina Limo na mwakilishi wa familia na mwakilishi wa majirani kutoka kule Bukoba. Tunaomba tuendelee kuwa tulivu kwa sababu bado tuko kwenye ibada. Tafadhali, bado tuko kwenye ibada, tuendelee kulipamba kaburi la rafiki yetu kipenzi chetu kwa utaratibu. Tuendelee kulipamba kaburi la rafiki yetu, baba yetu, kipenzi chetu, mwamba wetu kwa utaratibu kabisa, tusipige kelele. Hata kama kuna ishara basi mfanyie mwenzako ili aweze kukupa hilo shada uweze kuja kulipamba. Pia nitaomba ndugu jamaa na marafiki yote mwenye ua moja moja aweze kuja kulipamba. Nikaribishe ndugu jamaa na marafiki, kama una ua moja moja basi karibu kwa kujipamba. Pia niwaombe wanajumuiya husika, wanajumuiya hapa nyumbani, mwenyekiti tafadhali, hebu fika pale mahali lile ua la jumuiya lipo, basi uweze kuwaita wanajumuiya wenzako kwa ajili ya kuleta lile ua la jumuiya. Pia watashirikiana pia na jumuiya ya Watakatifu Malaika Walinzi na jumuiya ya Mtakatifu Gregory kutoka kule Arusha. Kama wapo wote hao tafadhali, wa hapa nyumbani mshirikiane na Watakatifu Malaika Walinzi, Mtakatifu Veronica na jumuiya ya Mtakatifu Gregory kutoka kule Arusha. Wote mshirikiane basi muweze kuleta lile ua kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la aliyekuwa mwanajumuiya mwenzetu na pia baba yetu na babu yetu. Wana kwaya tafadhali tuendelee. Kwaya mnaweza mkaendelea wakati wengine wanamalizia kupamba na wanajumuiya wanaleta lile ua lao. Wana kwaya tafadhali.
Wanajumuiya mjiandae. Wanajumuiya sio sana. Wanajumuiya tafadhali, wanajumuiya wa hapa nyumbani mshirikiane na wanajumuiya ya watakatifu malaika walinzi. Asante kwaya, asante kwaya, asante
Asante kwaya.
kwaya, asante, asante kwaya,
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutujalia kumaliza salama jambo hili la mazishi ya baba yetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
asante. Tuachie nafasi mapadri. Niombe wanajumuiya mmalizie na lile shada la